Yes bwana, mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Mimi naitwa Snashtz. Karibu sana katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Bwana, juzi juzi hapa kama siku no, ni tarehe 10 ilikuwa event ya Samsung Galaxy Unpacked kwa mwaka 2024, ambapo hapa Samsung wamepanda katika jukwaa na kitu ambacho kimekuwa unpacked ni device za Galaxy simu ambapo ni Flip na Fold 6, lakini pia kuna Galaxy Watch Ultra, alafu kuna Buds 3 Pro. Of course nimepata nafasi ya kukaa pale nikaangalia, bwana, nimependa vitu vingi sana. Nikasema hapana, lazima kwanza nikupe impressions zangu baada ya kuona, alafu mambo mengine ya baadaye review kiundani device moja moja. Nitakuja kukupa habari kiundani kuhusiana na review ya kitu kimoja kimoja baadaye. Kwanza, cha kwanza kikubwa ambacho so far najua watu wengi wanatamani kujua ni kuhusiana na simu, kwamba pale ambapo unazungumzia Galaxy Z Fold 6 na Z Flip 6, tofauti yake iko wapi kulinganisha na ile ya mwaka jana? Kwa maana ya kwamba tofauti kati ya Z Fold 5 na Flip 5 kulinganisha na hii mpya ambayo imetoka. So far vitu vingi ukiangalia viko sawa, lakini kikubwa cha kwanza kabisa ni katika upande wa kamera. Ukiwa umeshika bodi kama bodi, katika upande wa cameras nyuma kule utaona camera housing imebadilika katika kiwango kikubwa sana. Yaani ni as if kwamba zile kamera zimewekewa lenzi kwa juu, lakini pia ukienda katika frame nzima, mwanzo simu za mwanzo zilikuwa zinatumia frame ya aluminium, hii ambayo imetoka sasa hivi ni titanium kwa ajili ya kuipa uimara mkubwa sana. Kingine ambacho nimekiona ni katika display. Display yake Samsung bwana wamezidi kuboresha. Unajua hizi simu, kwa mfano ukizungumzia simu ya Fold kama Fold ilianza kufanyiwa utafiti mwaka 2008, ikatoka baadaye device ya kwanza, ya pili. Sasa wameboresha katika kiwango kikubwa sana kwenye display, ile sehemu ambayo inatakiwa kukunja pale. Unajua hii ni simu ambayo unaikunja na kuikunjua. Kwa hiyo ile sehemu ambayo inatakiwa kukunja ni sehemu ambayo inatakiwa kuwa imara sana. Hiki ni kitu ambacho wamekiboresha. Nitakuja kukupa baadaye habari kiundani kuhusiana na jinsi gani ambavyo material yanayotumika mule ndani. Na kingine ambacho nimegundua ni kwamba pale ambapo utaifunika, unajua flip ukiwa umeifunika ina display nyingine kwa nyuma. Sasa ile display jinsi ambavyo imekaa, bazo jinsi ambavyo imechora katika display imetengeneza icon, picha kama ya icon file. Chukulia mfano ukiwa ni mtu ambaye unatumia simu ya Android, ukitafuta folder la file, sehemu ambapo unakuta file manager, ile icon ya ile file jinsi ambavyo imekaa ndio jinsi ambavyo inaonekana kama katika hii display ambayo ipo sasa hivi katika Z Flip 6 ambayo ni mpya. Kwa hiyo wamejaribu kutengeneza kitu fulani kwa ajili ya kutengeneza kitu kizuri, kuweka kitu cha tofauti, kutofautisha na simu ya mwaka jana. Nimepata nafasi ya kuchukua simu nikapiga picha, e bana, kamera yake so poa. Event imefanyika Hyatt katika upande wa nyuma kule kwenye matent, na of course ukikaa kule unaona yale majengo ya 11 ya BOT. Nikakaa pale nikajaribu kupiga picha, simu iko poa sana. Yaani kamera yake sio poa, ila kikubwa ni kwamba display sasa hivi imeongezwa nits. Zote mbili, Fold na Flip, nits ya display ni 2600. Mwanzo ilikuwa ni 1700, lakini sasa hivi imetoka huko mpaka 2600. Display ina bright ya kutosha, mwanga wa kutosha. Hiki ni kitu kimoja ambacho ni kitu kizuri sana. Mwanzo nakumbuka wakati natoka kwa mara ya kwanza natoka Fold, mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa nasema hizi simu tunarudishwa katika ulimwengu wa simu ya kufunika na kufunua, mbona kama vile itakuwa ni shida sana katika kutumia, kwa sababu ya tunaamini kwamba ni rahisi sana kwamba simu kuharibika ile pa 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 pa, lakini trust me or not, ukiwa unatumia hizi simu sasa hivi wameboresha katika kiwango kikubwa sana. Utafunua, utafunika, utafunua, utafunika, lakini simu itaendelea kuwa vizuri. Ni wewe, labda itokee labda umeangusha, yani itokee labda umefunua sijui kwa nguvu gani, ndio itakuwa rahisi sana kuweza kuharibu. So far lakini pia imeachiwa Galaxy Watch Ultra. Nimeona tu zile details pale. E bwana, hii saa ni nzuri sana. Mimi nimepata nafasi ya kupewa na kutumia Samsung Galaxy Watch 6. Watch 6 tu ni nzuri sana. Sasa Galaxy Watch Ultra, e bana, nimeona tu katika video, nimeangalia ile video, e bana, saa iko vizuri sana. Ile jinsi ambavyo ilivyo shape ya body yake imekaa poa. Nimependa kitu kimoja ambacho nimekiona, kuna issue ya map sasa hivi. Let's say ni mtu ambaye unafanya mazoezi ya kuendesha baskeli. Sio lazima baskeli, unaweza kutumia katika vitu vingi, hata kama kwenye gari, lakini ukiwa umevaa ile saa, ukiwa unaendesha baskeli yako pap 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 pap, unataka kuendesha kwenye mitaa, unaweza kujua map na ikakwambia ni mtaa gani ambao una jam zaidi ama mtaa gani ambao hauna jam zaidi. Kwa hiyo unajua sasa kwamba oh, hapa siwezi kutoboa, nipite njia hii hapa ili niweze kutoboa. Hiki ni kitu kimoja kizuri. So far pia imeachiwa Buds 3 Pro, ambapo pia nitakuja kukupa habari kiundani zaidi kuhusiana na hizi device, ni kitu gani ambacho Kipo. Lakini kikubwa zaidi, Samsung wametuambia kuhusiana na Galaxy AI. Galaxy AI wamezidi kuiboresha na device 200 zitakuwa zitapata nafasi ya kutumia Galaxy AI. Kuna vitu ambavyo vimeongezeka. Cha kwanza, katika Galaxy AI sasa hivi inao uwezo wa kuweza kuwa kama mtafasiri wako wa lugha. Chukulia mfano umetoka umeenda China na unataka kuongea na mtu ambaye ni Mchina ajui Kiingereza. Wewe ongea Kiingereza, yenyewe ile ita translate kwenda kwa Kichina. Sio lazima uwe na internet ndani yake. Lakini pia kuna issue nzima ya kuchukua notes. Yani chukulia mfano kama ni mtu ambaye umeingia darasani, lecture anafundisha, ama upo katika meeting, kuna mtu ambaye anaongea haraka haraka na wewe huwezi kuandika kwa haraka haraka, unatamani kuchukua zile notes lakini unashindwa kujua kwamba notes utazichukuaje. Basi ukiwa na Galaxy AI sasa hivi inao uwezo wa kukuchukulia notes. Yani wewe fungua tu simu yako, weka pale, itachukua notes, mwisho wa siku ina summarize kile kitu ambacho mtu anazungumza kinakuwa written katika device. Nimependa hii kitu, lakini nikasema ya kwamba utaenjoy zaidi kama ni mtu ambaye utakuwa unatumia Fold. Unajua Fold ikifunguka ni kama vile daftari ama kitabu. Kwa hiyo ukiwa notes zinachukuliwa pale unaenjoy ukiwa na simu hii hapa. Na wale watu ambao ni watu ambao wanakutana kwenye meeting kila siku, inakusaidia katika kiwango kikubwa sana. Just imagine unakuwa na meeting tatu, utaandika mara ngapi kwa siku? Kwa hiyo wewe fungua simu yako tu, mtu anaongea kule, notes zinachukuliwa. Ni moja kati ya kitu kizuri sana. So far kama ni mtu ambaye unahitaji kutumia Flip ama Fold, ama unahitaji tu hata Watch Ultra, ama unahitaji Buds 3 Pro, unaweza uka pre-order kwenye maduka yote ya Samsung Tanzania, kwa sababu zipo sasa hivi, watu wanaanza ku pre-order na muda sio mrefu zitakuwa zipo kabisa sokoni. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili.